Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni. Nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais pamoja na waziri wa TAMISEMI kwa namna moja ama nyingine kwa kuwezesha kupatikana fungu hili ambalo limeenda kwa kila jimbo nchi nzima ya Tanzania. Lakini kipekee upande wa Kigamboni, fedha hii ya mfuko wa jimbo ambayo ni milioni 500 zimekuja kwenye eneo letu la manispaa ya Kigamboni, na kuna barabara ambazo zimekuwa ni changamoto muda mrefu. Tungali tuko kwenye wilaya ya Temeke ambayo ni wilaya mama iliyozaa Kigamboni. Barabara hizi ni kuanzia Tungi msikitini kwenda Maweni Mji Mwema, lakini pia kutoka barabara inayoenda darajani, daraja la Nyerere kuelekea Soweto. Barabara hizi zimekuwa na changamoto miaka nenda rudi na hazipitiki kipindi cha mvua, hata huduma za magari ya umma huwa zinasimama. Kwa ujio wa fedha hizi ambazo zimetengwa kwenye maeneo haya mawili, na uhakika sasa huduma hii itakuwa ni ya muda wote bila kujali nyakati za mvua wala nyakati za masika. Kwa hiyo nishukuru sana serikali ya awamu ya sita pamoja na wizara yetu ya TAMISEMI kwa kutenga hili fungu, na limetufanya sasa sisi sasa tubadilishe hata kuweka uhakika wa huduma zetu za magari ya umma kupita kwenye haya maeneo. Ukweli ilikuwa ni changamoto, watu wanatembea kwa miguu, wanatembea zaidi ya kilomita 2 ndio wanafikia kupata huduma hizi za usafiri. Kwa hatua hii ninasema sasa changamoto hii itakuwa imepungua. Na mimi niseme niwashukuru TARURA kwa kusaiti hizi barabara kulingana na changamoto tulivyokuwa tunaweka kipaumbele, lakini pia ofisi ya mbunge kwa kushirikiana na sisi kuona kwamba kuna umuhimu wa hizi barabara kuzifungua, manake ndio maeneo ambayo pia ukiangalia miongoni mwa kata ambazo zina population kubwa kwa Kigamboni ni pamoja na kata ya Tungi na Vijibweni, ikiwemo na Kigamboni ambayo yenyewe at least kwa miundombinu iko vizuri ukilinganisha na kata hizi mbili. Kwa hiyo kwa hayo machache, najua wananchi wetu wamepisha maeneo yao kwa kuondoa sehemu za biashara walizokuwa nafanyia ambazo zimebana barabara, lakini hata baadhi ya vibanda ambavyo vilikuwa vimejengwa kwenye maeneo ambayo ni asili ya barabara, tulivyowaelimisha na kukaa nao, hatimaye wananchi wakaona umuhimu na wao walikuwa na uhitaji mkubwa wa hii barabara. Kwa hiyo kwa sasa ndoto zetu za kuelekea kupata lami naziona ziko karibu sana. Baada ya hii hatua ya kwanza kuisha, kitakachofuata barabara imeshatosha upana wake, maana kitakachofuata ni awamu ya kuweka nini? Ya kuweka lami. Na baada ya hapo maeneo yetu yatapata thamani, hata wenye nyumba wenye frame maana zitakuwa na thamani kuliko ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo yote haya ni maendeleo. Of course maendeleo wakati mwingine na vimaumivu, lakini pale ambapo mkikaa na wananchi mkashirikisha wakaelimika, haya mambo yanawezekana, kama ambavyo waandishi mnaona hali sasa barabara yetu ilivyokaa, unasimama hapo unaangalia mpaka mwisho wa barabara. Kwa hiyo niwashukuru sana pia wananchi, sisi wawakilishi wao tuko pamoja nao na tunashukuru kwa kutupa ushirikiano kwenye hili, ili mradi ubaki hapa hapa usiweze kuhama na kupelekwa maeneo mengine. Asanteni sana wananchi.